Na Tunda Man kwenye red carpet, na unajua leo ilikuwa ni siku kubwa sana kwa Simba Sports Club na akiwa ni miongoni mwa watu wazito sana pale Simba. Bana, mambo vipi?
Kwa fresh.
Tuko vizuri?
Mungu asaidie.
Kwanza hongereni sana kwa siku ya leo, ilikuwa kubwa sana kwenu kama
Umeona? Simba wametisha.
haujataka kuvua kabisa mzee wangu.
Kabisa. Leo siku yetu hatuwezi kuvua.
Siku yako leo ilikuwaje ikiwa ni siku kubwa sana kwa klabu ambayo unaishabikia na unaipenda sana hapa barani Afrika na Tanzania pia, Simba Sports Club?
Ya, nilikuwa nafikiria ile show kuna watu zaidi ya 60,000 pale. Kwa hiyo ufanye kitu ambacho watu wanajua kama yes, huyu kweli Simba ni yake au nini yake. Kwa hiyo mpaka nimekuwa na raha baada ya kuimaliza ile show. Na upendo ambao umenionyesha wana Simba ni upendo wa hali ya juu, nimefurahi, nilifanya kitu kikubwa. Sasa after party nije kwa mwanangu hapa kuja kuenjoy nao na wana Simba wenzetu.
Club Sunset.
Club Sunset ni club ambayo leo nimeona kuna iko tofauti hivi. Napitaga tu naona leo kama mataa mengi imekarabatiwa, imekuwa fulani hivi ya Kinyamwezi sana. Utaniona sana ndugu yangu.
Yeah.
Ile staili kama una nyongo, ulikuwa unamaanisha nini?
Yaani kwamba hata mkijaribu kuniua, ila mtanipiga mpaka mniue au mtaninyonga mpaka mniue, lakini mimi Simba siami. Yaani nimeonyesha kwamba hata mkitaka kuniua niueni, lakini kwenye Simba hauniambii kitu. Yes, this is maana halisi ya kile kitanzi. Naona nimekuwa kitanzi nimekufa, lakini baada ya muda mtanipiga mpaka mniue mimi Simba. Yes, I mean.
Watu wengi wanajiuliza Tunda Simba inampa nini? Mbona haya mapenzi kwa Simba ni makubwa sana?
Rafiki yangu Mo Dewji, kuwa na rafiki bilionea ni kitu cha kujivunia sana. Ni ndugu yangu champion. Kwa hiyo kuwa karibu na Mo Dewji ni kitu ambacho siwezi kuisahau Simba kiukweli. Naitumikia Simba kwa juhudi zangu zote. Mimi na Simba ikishinda natoa tu nyimbo, siombi hela ya mtu. Lakini najua kabisa akifurahi champion, akifurahi Mo Dewji, mimi nafurahi mara 30 zaidi. Ya mtu kama Mo Dewji anakwambia wewe mbona unapanga panga kila siku? Achana na kupanga. Tafuta nyumba sehemu nikununulie. Sasa wewe mtu kama wewe mchezo.
Usajili wa Simba wa msimu huu wewe unakubaliana nao kwa asilimia ngapi, tukiachana na ushabiki kwamba wewe ni Simba damu damu?
Asilimia 95. Asilimia 95. Kuhusu kwanza fullback mpaka striker mbele. Goalkeeper tu kidogo, lakini nilipomwona leo Alisali Manadaka nikaona kabisa kama anaanza kuimprove. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba nimesajili kikweli kweli. Yaani sasa hivi sitakotaka masiara. Mo Dewji ameweka vibunda vya kutosha. Tumesajili watu kabisa kabisa. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo na naona kabisa huu ni msimu wa kuenjoy na kufurahi wana Simba. Ndio maana leo niko hapa.
Watu wanajiuliza kwamba kwa nini Tunda asingepewa hata ubalozi wa moja product za Mo ama kuwa balozi wa Simba ama kuwa namna gani?
Mimi tayari balozi kuanzia sasa hivi. Yaani mimi swala la Mo silifanye kama nilipwe au nifanye nini. Mimi nishafanya tangazo, ngwasubiri Simba Day iishe, nalitoa, nimefanya tangazo kwa hela yangu. Mimi ni balozi wa vitu vya Mo vyote.
Okay.
Yes.
Hongera sana.
Mimi sababu ni familia, kwa hiyo sihitaji kualikwa.
Okay. Didas, leo una lipi la kuambia? Naona umeshow hapo kwenye show yao pia.
Ya, wame show love na nimeona rangi nzuri, nimeona mifano hii hapo ya rangi, na ile nyumba ninayojenga sasa hivi itabidi niongee na mkurugenzi hapa.
Na rangi nzuri.
Ikiwezekana watu wa rangi ndio waje kunipigia, au sio?
Tumie Didas.
Watu tumia Didas. Didas ndio mpango mzima. Didas ndio wenye rangi bora kwa sasa hivi. Kwa hiyo watu wanaojenga, mimi hapa. Kama rangi kibanduka wanione mimi.
Bana, umewaza nini?
Nitawalipa.
Kuna makampuni za rangi nyingi sana hapa Tanzania. Nini kitamfanya mteja aje kwenye Didas?
Didas wana rangi nzuri. Yaani ni kampuni ambayo ina rangi za kila aina. Ukitaka rangi leo hii watafute Didas.
Kuna vitu viwili. Kuna rangi bora na bora rangi. Kwa hiyo ukitaka bora rangi wewe nenda kwingine.
Okay.
Lakini ukitaka rangi bora njoo Didas.
Didas.
Wala pamoja.
Mkurugenzi wa kampuni ya Adidas, kampuni kubwa kabisa hii ya rangi, ni Temeke hapa, Jeti. Ishu imekaa vipi kwako? Asante. Kwa jina naitwa Daudi Songoro Wambura, ni mkurugenzi wa kampuni ya Dawaso Company Limited na mmiliki wa viwanda vya Adidas Paints vilivyoko jijini Mwanza na Dar es Salaam.
Rangi nyingi tunaona zinakuja sana Tanzania hapa na nyingi zinatengenezwa, lakini kwamba zinachakaa sana. Hii kwako ni issue gani?
Na ndio maana mimi nikaleta rangi hii ya Adidas Ambayo inakuwa ina mapinduzi ya rangi zingine ambazo zilikuwa zinachubuka kwenye ukuta. Rangi zikipigwa na maji kidogo zinachubuka, zinapayuka, zinapoteza muonekano wa rangi halisi. Kwa hiyo rangi yangu nimeiboresha kwa viwango vinavyoendana na hali ya hewa tulionayo nchini kwetu.
Okay, katika wasanii watatu Harmonize, Diamond pamoja na Alikiba, ni upi ambaye utaamua kumpatia zawadi ya dola 500 za rangi?
Wasanii wote wa Tanzania vijana ni wapambanaji, wote ni wapambanaji na wote na wakubali kwa pamoja. Zaidi nilimchagua ambasada wangu na mkubali zaidi pia Harmorapa.
Wito wako wa mwisho kama kiongozi katika kampuni hii ni
Wito wangu ni vijana waendelee kupambana, wasikate tamaa, wasiingie katika makundi mabaya, wapambane kufanya kazi. Kazi ndiyo mafanikio, kazi ndiyo maisha. Kwa hiyo wafanye kazi kwa bidii, na zaidi wale watu wanaotumia rangi wapende kutumia rangi ambazo ni bora, rangi ambazo zinakuwa zinaendana na gharama wanazozitoa. Wasitumie rangi ambazo zinawaharibia majengo yao, kisha wanamlaumu fundi.
Tunaona ni ubora mkubwa sana, tunaona mimi kwa rangi wake, kuonyesha mfano wake, tunaona kwa rangi ya kuongea. Labda kuna labda sasa hizo na aina za rangi ambazo mimi
Rangi zetu kwa Dar es Salaam tuko Kariakoo, ofisi zetu zipo Kariakoo na kiwanda chetu kiko Mbozi Road Chang'ombe. Ndio.
Labda mmepata kujitofautisha vipi na watumiaji wengine, wa watu wengine ambao wana rangi za maisha?
Utofauti hasa kwa kuwafikia wateja, sisi mteja akituhitaji tunamfuata popote alipo. Kwa hiyo bidhaa tunamletea mpaka nyumbani kwake, site tunampelekea. Ndio.
Majina yako mawili?
Majina naitwa Daudi Songoro Wambura.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.